Mheshimiwa Spika, awali yote kwanza mimi nitumie fursa hii kukushukuru kwa kunipatia na mimi nafasi kuweza kuchangia machache katika hotuba ya ofisi ya Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais na Waziri Mkuu, Serikali za Mitaa na Idara ya Maendeleo za Zanzibar. Mheshimiwa, kwanza mimi katika mchango wangu mfupi nitaenda katika maeneo mawili ambayo yataambatana na pongezi katika maeneo yote mawili. Moja katika eneo ambalo linahusu katika Wizara ya Kilimo, lakini mengine ambayo yanahusu Ufuatiliaji ambao kama mwakilishi wa wananchi jimbo la Micheweni, eneo halijaongezwa na badala yake ni lile lile ambalo na Mheshimiwa Waziri alituhakikishia alipokuja jimboni, alipokuja Pemba, ameeleza kwamba endapo atahitaji kuongeza eneo ataendelea kutumia mbinu ile ile ya kuwashirikisha wananchi wa Micheweni na maeneo mengine ili kuona kwamba eneo hilo liende kutumika kwa matumizi serikali ambayo imekusudia. Lakini pia Mheshimiwa, kuna wenzetu kwamba pale tunahitaji soko, tunahitaji soko, tunahitaji kituo cha daladala. Mheshimiwa, tunashukuru sana ofisi hii ya Rais, Mheshimiwa Waziri, tunakushukuru, tunamshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwamba ameweza kutekeleza miradi ya ujenzi wa stendi ya magari katika wilaya ya Micheweni katika maeneo ya Konde. Lakini baadaye moja katika promise ambayo amewapatia wananchi wa jimbo la Micheweni na maeneo mengine kama serikali, maeneo ya Micheweni tayari halmashauri ya maeneo husika tayari wameshaagizwa kutafuta eneo kwa ajili ya ujenzi wa eneo hilo wa soko hilo kama ambavyo maeneo mengine mengi. Kwa hiyo kubwa zaidi mimi nitaka kuthibitishia tu kwamba Mheshimiwa kwamba maeneo yote yamezingatiwa na Micheweni imezingatiwa na yale maendeleo mengine, maombi mengine ambayo Mheshimiwa Waziri ameombwa, nadhani yote tumekubaliana yataenda kutekelezwa kama vile ambavyo maeneo mengine. Mheshimiwa, baada ya maelezo hayo, naomba niendelee tena kusema kwamba tunaendelea kushirikiana vizuri na ofisi hii, lakini pia niwaombe waheshimiwa wajumbe wenzangu wale ambao wameweka buti. Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa ni yetu sote, tunaishi wilayani, tunaishi majimboni, lakini mimi nitoe ushuhuda kwa sababu nilikuwa katika ofisi hii. Sura ya muonekano ya maendeleo ya utekelezaji wa mipango na mikakati ya ofisi hii yamekuwa ni tofauti na yamekuwa ni mafanikio katika kipindi hichi ambacho tumeona, yamekuwa ya matumaini makubwa sana. Na kwa bahati sasa hivi kila wilaya tumeona jitihada ambazo zimefanywa kupitia wizara hii, lakini kupitia jitihada za serikali. Kwa hiyo mimi kubwa zaidi ningewaomba waheshimiwa wajumbe tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Waziri, tumpitishie bajeti sote kwa pamoja na hatimaye ndiye katekeleze haya kwa niaba yetu pamoja na viongozi wote wanaongoza taasisi hii kwa pamoja. Naomba Mheshimiwa, kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Micheweni, basi naomba niunge mkono hotuba hii kwa asilimia mia.